Yes, uhali gani Tanzania, uhali gani Mwanaafrika Mashariki na Kati, popote ambapo unatupata kwa sasa. Hii ni Bona TV. Karibu tena katika sekeseke za kimichezo, tukaangazie taarifa fupi ambayo imenijia leo katika meza ya kimichezo. Taarifa hii inahusiana na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho siku ya leo kimeitwa na mwalimu mkuu ama mkufunzi wa kikosi hicho, Mwalimu Kim Poulsen, majina 27 ambayo watakwenda kuiwakilisha Tanzania kwa ajili ya kuipata tiketi ya kuelekea kombe la dunia ambalo litachezwa kule nchini Qatar mwakani 2022. Majina hayo 27 mengi ambayo yameitwa yalikuwepo katika kikosi kilichopita cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kilicheza dhidi ya Benin na kupata ushindi wa goli 1-0. Lakini kitu ambacho kimenifanya nikutajie hiki ambacho nakutajia kwa sasa ni kikosi cha Young Africans pamoja na Simba. Hizi ni timu kongwe kweli kweli hapa Tanzania, lakini majina yaliyoitwa ni tofauti na performance ama mlinganyo ambao unapatikana katika ligi yetu ya ndani, nikiwa na maana NBC Premier League ambayo inaendelea kwa hivi sasa. Katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Yanga wao wapo katika nafasi ya kwanza wakiwa na pointi zao 12, huku Simba akiwepo katika nafasi ya 4 akiwa na pointi zake 8. Lakini kilichonifanya nipigwe na butwa kidogo ni performance ya Yanga pamoja na Simba. Simba wametoa wachezaji wengi kwenye timu ya taifa kuliko Young Africans. Simba wao wametoa majina 9 katika mlinganyo wa kikosi cha timu ya taifa, nikiwa na maana wamemtoa golikipa Aishi Salum Manula, yupo beki wa kulia wa kikosi cha Simba Shomari Salum Kapombe, Israel Patrick Mwenda, Mohamed Hussein Tshabalala, Erasto Edward Nyoni, Kennedy Urisoni Juma. Pia naliona jina lingine hapa la Mzamiru Yassin Seremba, pia namuona John Raphael Bocco pamoja na Kibu Dennis. Hayo ni majina 9 ambayo yameitwa ndani ya kikosi cha timu ya taifa kutoka katika klabu ya Simba Sports Club kwa ajili ya kutafuta tiketi ya kuelekea Qatar. Lakini wao Yanga ambao ndio wanaongoza ligi kuu soka Tanzania bara wameyatoa majina 6 ya wachezaji ambao wameitwa na mwalimu Kim Poulsen. Nikiwa na maana amemtoa golikipa Ramadhani Awam Kabwili, namuona hapa beki wa kulia wa kikosi hicho, namzungumzia Kibwana Shomari. Jina lingine kutoka Young Africans ni beki wa kati Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini pia jina lingine kutoka Yanga yupo Zawadi Mauya, Faisal Salum ambaye pia ametoka ndani ya kikosi cha Young Africans. Hayo ni majina 6 ambayo yameitwa ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kutoka katika kikosi cha Young Africans ambao wanaongoza ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini licha ya hivyo, kuna jina ambalo limekuwa ni surprise kubwa ama mara chache sana watu walikuwa hawalifikiri kwa muda mrefu, lakini mwalimu Kim Poulsen ameliita ndani ya kikosi cha timu ya taifa. Namzungumzia Ramadhani Chombo Redondo kutoka katika kikosi cha Biashara United, naye pia amejumuisha katika kikosi cha Tanzania ambacho kinaongozwa na nahodha, namzungumzia mchezaji bora kuwahi kutokea Tanzania Mbwana Ali Samatta ambaye pia yupo ndani ya kikosi cha timu ya taifa Tanzania. Nikwambie hiyo ni taarifa fupi ambayo imenijia leo ndani ya meza ya sekeseke za kimichezo, kikosi ambacho kitakwenda kutuwakilisha katika kutafuta tiketi ya kufuzu kombe la dunia. Na hichi kikosi nikwambie tu kinaongoza katika msimamo wa kundi J, ambapo kundi hilo limesimama kwa Tanzania kuwa katika kilele cha kundi J. Watakwenda kucheza na Madagascar katika uwanja wa ugenini, lakini pia watakuja hapa Kongo DR katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kukamilisha kwa ujumla mtu ambaye atakwenda kutuwakilisha katika hatua inayofuata kwenye kundi J atakuwa ni Tanzania ama Benini ama Madagascar. Ila yote kwa yote, kwa Tanzania tunasema kila la heri Taifa Stars katika uwakilishi mwema huko ambako unakoenda.